Huyo bosi nahisi haji leo, saa 3 hii bado hajafika. Karibu sana Alex, hii ndo kampuni yangu inaitwa Suez Information Center, ni ya kwangu kabisa, wala hamna matata. Oh, asante sana. Ni pazuri, hakika pamekaa vizuri sana hapa. Sasa nifate nikuoneshe ofisi ya bosi. He, huna vipi leo huku? Kaja kufanya nini huku jamani? Afu kavaa suti kabisa kapendeza na cheusi wake yule. Lakini hanizidi mimi kwa kupendeza leo. Mimi nimependeza sana tena sana. Tena nimependeza kwa ajili ya bosi mpya anayeletwa, sio kwa ajili yake. Karibu sana Alex, hii ndio ofisi ya bosi na kile kiti pale ndio kitu ambacho utakikalia wewe kama bosi. Oh, asante sana, asante sana, nashukuru sana. Wewe, mbona unatoa macho kama umekalia kitu cha ncha kali? Kwani si tumeshazungumza haya mambo? Ndiyo, najua meneja, tulishazungumza ila sikujua kama ingekuwa mapema hivi. Mapema hiyo kwio, mimi nilikwambia muda wowote jiandae kutoka hapa. Unaenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku, ukabadilishe mazingira kidogo. Hapa anakuja bosi mwingine mpya ambaye ndio huyu. Okay, sawa bosi, mi sina namna, nitaenda huko kwenye kiwanda cha tumbaku. Alex, karibu sasa. Hiki kiti ni chako. Huyu ananyanyuka sasa hivi hapa, anaenda kwenye kiwanda cha tumbaku. Jamani Mpemba, siku hizi unapendeza, nguo zimenyoshwa pasi vizuri, zinanukia pafyumu. Nini siri ya mafanikio mwenzangu? Haya ni mambo ya dada wa kazi. Huko nyumbani mie nina dada wa kazi, hunifulia vizuri, hunipikia chakula kizuri, ndio maana naona nanenepa na nawiri, najisikia raha kabisa, burudani. Dada wa kazi naye hajambo, ndio maana nashangaa saizi Mpemba umesahau kabisa kama nilikuomba unioe. Umenisahau kabisa kwamba mi nakupenda, hutaki hata kunisikiliza. Saizi naona upo bize kabisa na kazi tu, basi ukirudi nyumbani ndo unaenda kuenjoy kwa huyo dada wa kazi. Unanchekesha. Yule ni dada wa kazi tu na si kwa mambo mengine, hunifulia na kunipikia basi. Mambo mengine hayo mi nilikwambia nimeoa, nina mke wangu. Jamani Mpemba, sasa mimi nakupenda tena nakupenda sana. Fanya basi mpango unioe tu hata mke wa pili, maana mimi mwenzako nimechoka kusubiria. Sawa, mie sikatai kukuoa wewe, lakini mke wangu mie ana fujo pale ndani, ndio maana natafuta stensi. Kama ikiwezekana, nikipata nafasi, mambo yakiwa shwari, basi mie nitakuoa. Sasa itakuwa lini jamani? We tulia, usijali, mambo mazuri hayataki haraka.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Mbona watu wa macho mke wangu? Habari ndiyo hiyo. Yule mzee kasema yupo tayari kutoa 500,000, ng'ombe watano ili amuoe binti yetu. Lakini Mbega mume wangu, hivi huoni kwamba tunamuonea binti yetu kuolewa na libabu kama lile? Maana yule ni wa zamani, Zumbe ni wa zamani sana. Hata we mzee Mbega huoni ndani. Kama tunataka binti yetu aolewe, kwa nini tusimtafutie mume mwingine hadi yule jamani, kwa nini? Sasa hapa kijijini mke wangu hakuna kijana ambaye anaweza kutoa kiasi cha mali kama hicho alichokiahidi mzee Zumbe. Ni Zumbe tu peke yake. Kwa hiyo mimi naona bora binti yetu aolewe na mzee Zumbe ili tupate hizo mali. Sawa, ila swala la binti yangu kuolewa na mzee Zumbe mimi bado sijaliafiki. Basi ngoja nitaongea naye tu mimi mwenyewe, akikubali sawa. Wewe ongea naye, lakini swala la kuolewa na mzee Zumbe hilo halina mjadala, yeye ataolewa tu. We dada vipi, mbona tuatoa macho hapa? Wenzako wanafanya kazi, wewe upo hapa unatoa macho. Haya, afu kwanza nilikwambia nini kuhusu huo wanja wako uliokoleza hapa mdomoni? Usijikunje kunje kama umeogeshwa mafuta ya taa. Sikiliza, nenda kamwambie secretary aitishe kikao cha dharura mara moja. Sawa manager. Changamka, nakupa dakika 3 uwe ushamwambia secretary na watu washaka kwenye ukumbi wa kikao.
I wish we were bold to just
Mwana harusi mimi, yani natamani siku moja. Ndugu wageni waalikwa wa kwenye harusi yetu hii ya Bwana Mpemba na mwana harusi, naomba niwape nafasi wapendanao wajikumbatie kidogo kwa upendo.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good.
Mimi nina mawazo ya kijinga, eti nawaza nipo harusini wakati huu ni mume wa mtu jamani. Ila nampenda sana huyu baba Mpemba.
I Be okay, miss you like an old friend.
Jana nilisema kutakuwa na mabadiliko kidogo kwenye upande wa bosi wa kampuni yetu, na leo nimemleta bosi mpya ambaye nitamtambulisha hapa mbele yenu. Mgeni wangu, naomba uje hapa mbele ujitambulishe kwa majina yako matatu, na huyo ndiye atakayekuwa bosi mpya wa Suez Information Company.
Oh, asante sana, asante sana. Kwa majina anaitwa Alex Mbonde Mtegeta, ndio bosi mpya wa Source Information Company. Naombeni ushirikiano wenu sana.
Hili jina sio geni sana kwangu hili, alishanambiaga Husna.
Nahisi mmemuona na wote mmemfahamu, na pia kuna wengine humu mnafahamiana naye. Sasa naombeni mumuheshimu huyu baba kama mnavyoniheshimu mimi meneja wenu. Lakini meneja, mbona bosi wetu Beni tulishamzoea na pia yupo vizuri tu. Kumzoea hiyo kwio. We dada, kwanza usinipangie majukumu. Hii kampuni sio ya bibi yako. Mimi ndo nafanya maamuzi yote humu ndani. Hata nikiamua wote niwafukuze kazi, nilete wafanyakazi wengine, ni mimi, hata kama mkiwa mnafanya kazi vizuri kiasi gani. Kwa hiyo usinipangie. Halafu unasema sijui huyu bosi Beni mmemzoea. Haya mazoea ndo yanafanya mimi nimtoe hapa. Mmemzoea huyu, ndo maana kazi humu ndani haziendi vizuri. Sasa nampeleka kwenye kiwanda changu cha tumbaku huyo Beni wenu mliomzoea. Kama unataka kufanya naye kazi, na wewe useme nikupeleke huko kwenye kiwanda cha tumbaku. Sasa nafunga kikao na kila mtu naomba aende akaendelee na kazi yake. Lakini we dada mwenye uwanja uliokoleza mdomoni na we mwenye misuko kama barabara za kuelekea motoni, naomba mbaki hapa, nina maongezi na nyie.
I wish we were bold.
Mke wangu, ushampatia binti yako ule ujumbe?
Mbona una haraka sana mzee Mbega? Mimi nimekwambia nitamwelekeza tu, wala usijari.
Utamwelekeza saa ngapi wakati muda sahihi ndio huu? Au umeshindwa kumwambia nimwambie mwenyewe?
Mbega, mbona unakuwa hivyo mume wangu? Mama, mbona mnagombana? Kwani ni nini hicho mnataka kunambia? Si mnambie tu, au ndo ule mpango wangu wa kwenda mjini?
Hapana, si mpango wa kwenda mjini. Hakuna kwenda mjini tena. Wewe watakiwa uolewe na mzee Zumbe.